Huyo mama sikuwa na sababu yoyote, kwa sababu tulikuwa vizuri. Nilipofika hapa ndo kukuta watu wanalia tu, kukuta tukio. Sasa wanalia nini? Mimi nikafika nikasimamisha pikipiki, kuwafuata pale, bi mkubwa analia huku, yani watu wamemshikilia na mwingine analia kule.
Ni tukio la kusikitisha la kinyama lililotokea wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma. Mama mmoja anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuwaua watoto watatu wa mke mwenzake kwa kuwakata kwa mapanga kisha kuchoma moto nyumba ya familia. Mtuhumiwa huyo aliyofahamika kwa jina la Wende Luchagula mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kitongoji cha Kwizombe, mtaa wa Mkulukugulu, kata ya Lusewa, inadaiwa alitekeleza tukio hilo la kinyama wakati wanakijiji wengi wakiwa shambani kwa shughuli za mavuno na baba wa familia akiwa dukani.
Niliamka tu, nilikuwa na ratiba ya kwenda Milonji mnadani, ila sasa nikiwa na mke wangu Bimkati. Mke wangu niliamka salama na tulisalimiana naye mpaka mimi nikatoka nje. Nilipotoka nje ndo akanifuata akasema, lakini najisikia tumbo linauma. Linauma. Maana kuna kipindi aliendaga kupimwa akaonekana ana UTI. Sasa nikamwambia basi kwa kuwa tayari nimesha andaa safari nyingine naenda kununua maroba, sitachelewa narudi. Takuja kufanya utaratibu tuende kwenye tiba. Hamna shida. Wala hatukugombana na mke wangu, mimi kuchukua pikipiki safari Milonji, na niliacha familia yote ikiwa salama. Milonji hiyo nilienda kuchelewa kidogo kwa sababu sikuangalia muda niliofikia hapa, ila Milonji niliondoka muda wa saa 6. Nilipofika hapa ndo kukuta watu wanalia tu, kukuta tukio. Sasa wanalia nini? Mimi nikafika nikasimamisha pikipiki, kuwafuata pale, bi mkubwa analia huku, yani watu wamemshikilia na mwingine analia kule barazani kule kwenye luganga tunaitaka. Ni nini? Ndo mke wangu bi mkubwa akanambia kwamba hapa uoni kwamba kuna mtoto amekufa, amefanyaje? Ameuliwa na bimkati. Sasa yeye yuko wapi? Hatujamkuta, amekimbia. Maana mimi wakati naondoka niliacha agizo la kwenda kupepeta mpunga madimbeni. Kumbe kweli walienda. Sasa yule mama walimwacha kama msimamizi wa watoto, na sio siku ya kwanza. Mara nyingi huwa wanashikizana na mkubwa mwenzao, mkubwa mwenzake. Kama sio yeye anabaki huyu mkubwa. Nilikuta watoto watatu kwa sababu mmoja alikuwa nje, ndo huyo nilianziwa kuelekezwa miaka 6 uwanjani. Amejeruhiwa, amekatwakatwa kabisa mapanga. Baada ya hapo ndo sasa wakaniambia na humo ndani wengine wote wamekufa, akina Wingi, Kurwa na Doto. Nikauliza mara mbili, yeye yuko wapi? Amekimbia, hatujamkuta na amechoma na nyumba. Kweli nyumba na mimi naiona kabisa. Kwa hiyo yule mama akawa hayupo.
Watoto waliouawa wametambuliwa kuwa ni Lugola Lutelemla mwenye umri wa miaka 4 na mapacha Kulwa na Doto wenye umri wa miezi 8. Inadaiwa kuwa mtuhumiwa aliwachukua watoto hao mmoja baada ya mwingine kisha kuwaua kwa kutumia panga kabla ya kuichoma moto nyumba ya familia. Kwa mujibu wa taarifa ya awali, Wende Luchagula ni mke katika familia ya wake watatu ya Samuel Lutelemela mwenye umri wa miaka 47. Taarifa zinasema mtuhumiwa alituma ujumbe wa kejeli kwa mke mwenza kupitia mtoto kabla ya kutekeleza mauaji hayo.
Kata yule wa nje akasema kwamba na watumeni, nendeni mkamwambia mama yake aanze kuzaa upya. Kwa maana kwamba biashara imeshajifunga. Yeye saizi kwa watoto na maana na imani ya mpaka waishe wote. Ndio maana wakakimbia watoto kwenda kuambia wapi?
Shambani. Nadhani maelezo ya huyu mtoto huyu ina maana hata ya huyu hajaachana, kwa sababu nilikuwa tunasikiliza tukiwa kila mtu ana chumba chake. Mtoto huyu ndio alivyoeleza, na huyu kumbe alieleza hivyo hivyo, kama itakuwa ni ndio hivyo.
Mkuu wa wilaya ya Namtumbo Bingolo Malenya amelaani tukio hilo akisema ni kitendo cha kikatili na cha kusikitisha. Ameongeza kuwa jamii inapaswa kuzingatia misingi ya upendo na mshikamano katika familia badala ya kujihusisha na vitendo vya kihalifu.
Jambo limekuwa ni masikitiko makubwa, na najua na nyinyi wote mmekusanyika hapa kwa ajili ya masikitiko hayo. Kwa kweli kama binadamu waliostaarabika tunapaswa kuishi kwa kupendana, kwa kuheshimiana, lakini kwa kutii sheria. Nchi yetu inaongozwa kwa utawala wa kisheria, lakini yoyote anayevunja sheria na akakutwa na hatia anakutana na adhabu dhidi yake. Taarifa zilizopo ni kwamba kati ya wake hawa watatu kuna wengine walikuwa wakipendelewa na mzee Lutemla. Wapo ambao wanaweza wakaugawanya upendo, wapo wengine hawawezi kabisa. Hizo ni hali za kibinadamu. Kwa hiyo alikuwa na wake watatu, ni haki yake, hana makosa kuoa wake watatu. Mke mkubwa akiwa na watoto 11, mke wa pili akiwa na watoto 9 na mke wa tatu akiwa na watoto 4. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba kulikuwepo na chuki ambazo inaonekana kuna watoto walikuwa wanapendelewa na watoto wengine hawapendelewi. Mimi nawaelewa kabisa, nyinyi ni ndugu zangu, Wasukuma wenzangu, lakini bado kuna kale kahali kakupenda wanawake weupe na kuna kale kahali kakupenda watoto weupe. Najua mnacheka, si mnafahamu na wadanganya. Hampendi wanawake weupe eh? Mnapenda. Na haya yote ndiyo chanzo cha haya matatizo. Inavyosemekana watoto wa mke wa pili, yule aliyefanya haya mauaji, watoto wake walikuwa wakichapa kwa sababu wengi ni weusi.
Ndio walikuwa weupe zaidi sasa, sio wa mkubwa.
Wao wa mtoto wa tatu walikuwa ni weupe na mama yao wanaonekana ni mweupe. Sasa inawezekana pia kuna lugha ambazo zilikuwa zikisemwa, zikitamkwa, ambazo pia zilikuwa zina mkera yule mama. Mwishowe ikampelekea kufanya haya makosa. Na ndugu zangu, mimi tu niwafahamishe, katika maisha hata vitabu vitakatifu vinatuambia ulimi ni kiungo kidogo sana kwa binadamu, lakini ni kiungo chenye madhara, kinaweza kuleta madhara makubwa sana kwa binadamu. Na ndio maana tunaambiwa tuchunge ndimi zetu. Matukio yote yaliyotokea hapa kwenye kizazi kijacho, hawa watoto pia wataanza kuchukiana. Kama sisi wazazi tunatenda nani, tunaishi kwa misingi hiyo, hawa watoto tutawaambukiza na wao wataanza kuchukiana, wakati baba yao ni nani? Ni mmoja wao, tayari ni ndugu. Lakini sasa sisi tusiwe sababu. Na hao wote mlio na wake zaidi ya mmoja, wapendeni wake zenu sawa sawa. Msianze kupendelea kwa sababu sijui ni mdogo. Ndio wanasema kipya kinyemi, kwamba kipya ni kizuri zaidi kuliko kile kikukuu. Lakini hata hicho kikukuu kimekusogeza mpaka hapo ulipofika. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba sana sana sana, mtumainieni Mungu.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.